Ladies and gentlemen, good evening, good afternoon, good night. I don't know the specific time yenye hii video itakufikia, but I believe that everyone is okay. Raila Amolo Odinga ameanza tabia yake mbaya ya unafiki. Is now going one on one to attack Governor of Siaya, James Orengo, just because hataki kumfuata. Remember, kama ni kutoa James Orengo, governors wote wa Nyanza, include Kisii and Nyamira, those are just chosen by Raila. Raila alibeba mkono Governor Wanga, alibeba mkono Governor Ochilo Ayacko wa Migori, alibeba wa Kisii Simba Arati, Nyaribo, wote wa Nyanza Raila alibeba mkono ili wakuwe governor. So the moment Raila anasema saa hii eti Orengo ni mbaya na yeye ndo amemweka yeye hapo, what does that one tells you? Kwa nini hakusema mbaya wakati alikuwa amepoint yeye aende asimamie eti Ruto aliiba kura? Kwa nini wakati huo Orengo alikuwa mtu mbaya? Kwa nini anakuwa tu mtu mbaya saa hii yenye anasema damu ya Gen Z haiwezi enda hivyo? Saa hii Orengo alisimama na anasema kwamba Wajaluo hawakupigia Raila kura, hawakupigia Ruto kura. So hakuna haja kubwa ya kuingia kwa serikali yenye hawajaichangia. Instead wanafaa wa stand na wananchi kwa sababu position yao ilikuwa ya opposition. Kama wangeshinda uchaguzi wangekuwa kwa government legally. Lakini Orengo anaambia Raila kwamba haifai tufanye kazi na William Ruto, na sio kwa sababu, na it is not a must that lazima alambe William Ruto ili alete apeleke development kule Siaya. Entire country is paying tax. Orengo is telling Raila like that one. Raila akisikiza hizo anatumia Samuel Asama Tandi ili avuruge James Orengo. So this, the way I'm seeing these things, itakuwa tu take away kwa William Ruto, because Orengo is not just an ordinary person, and Raila is stamping his chest that without him, then Orengo is useless. Without him, Orengo is useless. Kwa nini alichagua Orengo kuwa governor wa Siaya? Kwa sababu gani? Raila alikuwa na interest na Orengo kwamba ana feeling kwa uchaguzi. Akisha fail, yule mtu ako na akili ya kuconvince court mpaka inullify ni Orengo. So according to me, those two gentlemen, they depend too much on one another. Raila depends on Orengo, Orengo also depends on Raila. So the moment Raila ameanza kutapatapa na yeye, kuambia yeye kwamba yeye lazima aende nyumbani, many people kutoka kule Luo Nyanza watawacha Raila. Kwa sababu gani? Alienda na tumbo yake peke yake, hataki kuangalia maslahi ya watu wake. Orengo aliambia yeye vizuri kwamba Gen Zs waliuliwa wakati wa maandamano, wajalipwa mpaka leo, wajakompensetiwa, wazazi wao bado wanalia upside down, wanaambiwa na government, kwa nini uliwacha mtoto wako akaenda maandamano? Hizo ndio swali. But by then Raila was opposition leader. Badala asikize ama na hii intensity ya maandamano ni Raila ndo alileta. I think hii style Ruto must go ilianza na wakati wa Raila, wakati wa Sufuria movement. So the moment hii kitu imezidi, Raila anachukua tena advantage, anaingia hapo kwa yule mtu alikuwa ana oppose. Orengo anaambia yeye, ni nini unaenda kufanya hapo? Yet Wakenya wanakufa. So in my own opinion, if Raila Amolo Odinga proceed to attack Orengo, it is only William Ruto who will cry. Because mahali kuna kelele, kura haitapigwa huko. Wataona kwamba watadhulumiwa. Kama governor wa Siaya hafanyi kazi, I think that one is it cuts across. Wale governors wote wa Nyanza ni point men and women wa Raila.
So the moment ameanza kuambia fulani kwamba bila mimi ungekuwa hapo, hiyo ni mbaya, na hiyo ni siasa mbaya, na anaua demokrasi yenye yeye mwenyewe ndo alipigania. Hakuna demokrasi kule Nyanza. Demokrasi ingekuwa more than one party ingekuwa huko Nyanza, lakini it is only ODM ya Raila ndio anataka itawale huko. Kwa nini hataki wengine wapate? If you go to other regions, many party emerges and they are just surviving. In Nyanza, it is only ODM na Raila yake na Raila. Ukijaribu kupinga yeye, anakurudisha nyuma. Anatumia wananchi ili wakupige ama wakutusi. So it's the person just using wananchi kama silaha yake. But I think this conmanship, it will come to an end. In 2027, I think Raila will not have any capacity to convince any Luo to vote for William Ruto. That is a clear indication that William Ruto akiwa na Raila ni nyumbani, nyumbani kabisa. Ladies and gentlemen, if you have not subscribed my channel, I'm requesting you today to subscribe my channel for more updates daily. That one was just my opinion over Raila and Orengo disrupting themselves over William Ruto. Thank you very much.